Matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji, nikukaribishe katika wasaa huu mzuri kabisa ambao tunakutana hapa kwa ajili ya Afya Kwanza. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na swala zima la afya, lakini pia kujua namna gani unaweza ukatafuta huduma ya afya, lakini pia kupata kujitibu kupitia tatizo ambalo uko nalo. Kama ilivyokuwa kawaida, tuna ugeni hapa na tayari nipo na daktari. Mimi ni Hilal Omar na daktari ambaye nipo naye leo ni Dr. Omar Mohamed Musa, ni kutoka pale hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, naye ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia. Dr. Omar, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya tiba hapa ZCTV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na leo hii tutazungumzia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na hili tatizo, basi ni fursa yako kufahamu mambo mengi kabisa ikiwemo dalili na vipi unaweza ukajiepusha na maumivu haya ya uti wa mgongo. Dokta, tuanzie kwanza katika upande wa kufahamu mgongo. Tunazungumzia maumivu ya uti wa mgongo, lakini huu mgongo ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, watazamaji wa Zanzibar Cable, Afya Kwanza. Kama mtangazaji alivyonitambulisha, naitwa Omar Mohamed Musa, ni daktari wa upasuaji kichwa, uti wa mgongo na mishipa ya hisia, nikitokea hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Na mada ya leo tutazungumza maumivu ya uti wa mgongo. Kwanza tukizungumzia ukubwa wenyewe wa tatizo ni kwamba dunia nzima ni tatizo ambalo linaeleweka, na kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani zaidi ya watu milioni 600 wanaishi na tatizo hili la maumivu ya uti wa mgongo. Na hata hapa kwetu jamii yetu ni wahanga pia wa tatizo hili, na kwenye kliniki zetu pale hospitali karibia zaidi ya asilimia 80 ya matatizo ambao wanakuja nao wananchi ni haya ya matatizo ya uti wa mgongo.
Okay.
Sasa tukiangalia kwa ujumla wake mgongo ni nini kwanza? Kwa kwetu sisi kiudaktari, mgongo ni kuanzia ambapo kimemalizikia kichwa inapoanza shingo mpaka huku chini kabisa kwenye mkia, yani kwenye maungio ya mgongo sehemu ya chini pamoja na kiuno. Na hapa ninayo model hii, labda niwaoneshe watazamaji waione ili waweze kuelewa hasa mgongo ni upi tukiongea mgongo. Hichi ni kichwa, ni sehemu ya chini ya kichwa ilipomalizia. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye shingo na kushuka chini mpaka kwenye huu mkia wote huu sisi tunasema ni mgongo. Sasa kiujumla tunaugawanya mgongo sehemu kubwa tatu. Kuna sehemu hii ya juu kabisa ya shingo ambayo kitaalamu tunaita cervical, lakini kuna na hii sehemu ya katikati ambayo tunaita thoracic, na kuna hii sehemu ya chini kabisa ambayo tunaita lumbar sacral. Sehemu zote tatu inawezekana mtu akapata maumivu, lakini sehemu iliyokuwa maarufu zaidi kwa maumivu ni hii sehemu ya chini, ikifuatiliwa na hii sehemu ya juu kabisa, na mwisho ni hii ya katikati. Na kwa nini iko hivi? Ni kwa sababu hii sehemu ya chini ndio sehemu ambayo inapindika kirahisi, mgongo unapindika kirahisi unavyoinama na kunyanyuka. Hapa katikati ni ngumu kidogo kupinda mgongo, lakini na sehemu ya juu pia nayo tuna wide range ya kupinda mgongo, kuzungusha shingo juu chini, kulia kushoto. Vile vile na sehemu ya hapa tunapinda mbele, tunapinda nyuma, tunapinda kulia, tunapinda kushoto, lakini hii sehemu ya katikati ni kwa asilimia ndogo sana maana yake kuweza kuipinda.
haiwezi kupinda
Kwa hiyo unakuta sehemu hii inatumika sana, na ndio maana maumivu ya mgongo mara nyingi yanakuwa ni sehemu hii hapa ya chini.
Okay. Na huu mgongo una maumbile tofauti daktari. Unaweza pia ukatufafanulia katika upande wa maumbile, kuna viungio hapo kati, alafu kuna mishipa fulani imetoka nje hapo.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, na haya maumbile yaliyokuwepo ndo mara nyingi ambayo yakipata athari mojawapo yanasababisha hayo maumivu ya mgongo, ingawaje kuna baadhi ya watu wanapata maumivu ya mgongo bila ya kuwa na athari yoyote kwenye haya maumbile. Sasa tukirudi kwenye swala lako ni kwamba kuna hizi pingiri ambazo hii ni mifupa, lakini baina ya hizi pingiri na pingiri kuna hii nyeupe hapa kati, hii tunaita disc. Hii ni laini laini na kawaida inakuwa na maji maji.
Vile vile kuna hii mishipa ya pembeni ya rangi ya manjano hii kama inaonekana, hii ni mishipa ya hisia ambayo kama ukiangalia imeanza juu huku kabisa kwenye mgongo mpaka chini. Na hii kawaida hapa imekatwa, lakini kawaida inakuwa ni mirefu. Ikitoka inasambaza hisia sehemu nyingine. Kwa mfano kama hii ya kwenye shingo ikitoka hapa inashuka huku kwenye mabega, kwenye mikono mpaka kwenye vidole. Hii hapa kati inasambaza sehemu ya mgongo, sehemu ya kifua, lakini hii ya chini inasambaza sehemu ya mgongo, sehemu ya chini, kiuno, mapaja na inashuka chini mpaka kwenye miguu. Ni kama waya zimetoka kila upande, upande wa kulia na upande wa kushoto. Ukiachia hivyo, pia kuna hii ya katikati ambayo hii ndio tunaita hasa spinal cord au uti wa mgongo, ambao hii mishipa ya hisia mingine imezaliwa kutoka kwenye huu uti wa mgongo. Kwa hiyo inatengeneza hiyo mishipa, inatoa, inapeleka hisia sehemu nyingine za mwili. Lakini pia kuna vifupa na viungio vidogo vidogo ambavyo hivi navyo pia vinahusika kwa namna moja au nyingine kuweza kusababisha maumivu ya mgongo ambapo vitapata athari. Haya ndio maumbile maarufu, lakini pia kuna vitu ambavyo hapa kwenye model yangu haimo, nafikiri mtangazaji akituwekea picha pale tutaona. Kuna vitu tunaita ligaments ambazo zinaweza zikawa huku mbele, zikawa hapa nyuma, zikawa katikati, lakini pia zikawa baina ya mifupa na mifupa. Nayo hizi pia zikipata athari zinaweza zikapelekea kwa namna moja au nyingine mtu akapata maumivu ya mgongo. Na maumivu ya mgongo yanaweza kumpata mtu yoyote, lakini zaidi ni watu wazima.
Na ni kwa nini watu wazima?
Ni kwamba kila tukikua tunazeeka na viungo navyo vinazeeka. Mgongo wa kijana unakuwa bado haujatumika sana, tofauti na watu wazima. Watu wazima mara nyingi mwili ushatumika sana, hizi diski zishachoka, zishatumika sana, vifupa vishachoka, vishatumika sana. Kwa hiyo mara nyingi wao ndo ambao wanapata matatizo haya ya maumivu ya uti wa mgongo, hasa haya maumivu ya uti wa mgongo ya sehemu ya chini ya mgongo.
Okay, sawa. Na hebu tuangalie sasa katika upande wa kazi ya huu uti wa mgongo ama huu mgongo wote una kazi gani katika mwili wa mwanadamu?
Asante ndugu mtangazaji. Kazi kubwa ya uti wa mgongo ni kubeba uzito wa mwili. Uzito wa mwili zaidi unabebwa na vitu viwili, ni mgongo pamoja na miguu. Na hata kwenye kazi zao unakuta vinategemeana. Kimoja kikiwa na kasoro au kikienda kombo, basi na kile chengine hutafuta namna ya kutaka kuweka sawa. Binadamu tulivyoumbwa kawaida, ukisimama wima baina ya mguu wako wa kulia na kushoto, hapo katikati kuna nukta tunaita central line. Ni kwamba hiyo central line, kwa mfano ukichora ule mstari kutoka pale chini ukauleta juu, huo mstari unatakiwa upite usawa wa uti wa mgongo wako ambavyo umesimama wima. Sasa ikitokea deviation, yani mkengeuko, hata kama ni milimita ndogo tu ya mgongo, basi utakuta na mguu nao una deviate au unakengeuka kidogo kufuata mgongo, kutaka kufuata ile central line ili uweze kukaa sawa sawa. Kwa mfano ikiwa mgongo umepinda kulia, basi miguu itapinda kushoto kutaka kutafuta ile balance ya kuipata ile central line.
Okay.
Hivyo ndio Mungu alivyotuumba na ndio maumbile alivyo. Kwa hiyo miguu na mgongo ndivyo ambavyo vinabeba uzito wa mwili na vyenyewe vinategemeana. Kwa hiyo kimoja kikienda kombo na chengine kinatafuta namna ya kutaka kucompensate ile mkengeuko uliokengeuka na mgongo ili miguu iweze kukaa sawa, kupata ile central line, uweze kutembea sawa sawa kama ambavyo ulikuwa unatembea kabla.
Okay. Asante sana katika hilo Dr. Omar. Lakini sasa tuangalie katika upande mwingine kuhusiana na huu mgongo. Tumeangalia katika upande wa watu wazima ndio ambao wanasumbuliwa sana na tatizo hili na hasa katika sehemu ya chini ya mgongo. Hebu tuangalie kuna kundi gani jingine ambalo lipo hatarini kwa sasa kuhusiana na maumivu haya ya uti wa mgongo.
Okay, kama nilivyosema watu wote wako kwenye nafasi ya kupata maumivu ya mgongo, lakini kuna baadhi ya watu ni zaidi kama watu wazima, lakini pia watu ambao wanafanya harakati nzito nzito za kunyanyua vitu vizito, kuinama kila wakati, kunyanyua hiki na hiki, lakini pia wale watu ambao wanakaa kitako muda mrefu, mtu anaingia ofisini asubuhi mpaka saa 7 bado kakaa tu kwenye kiti hajanyanyuka hata mara moja. Lakini pia watu ambao wanasimama muda mrefu vile vile wana nafasi ya kupata matatizo haya ya mgongo kwa urahisi. Na vile vile kuna wengine inatokana na urithi. Hii ni asilimia ndogo, lakini wapo watu ambao wanapata matatizo haya kutokana na urithi. Lakini pia inatokezea mtu unapata ajali, unaanguka, unateleza, labda unaumia mgongo, inaweza kupelekea kupata maumivu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo ni makundi hayo ambayo kwa sana yana nafasi zaidi ya kupata matatizo ya uti wa mgongo.
Asante sana. Hebu tuende moja kwa moja katika kuona sababu za maumivu kuhusiana na swala hili la uti wa mgongo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuna sababu, kuna na visababishi pia ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kupata maumivu ya mgongo. Kwa mfano ndo kama hivyo, unaweza ukaanguka ukavunjika, aidha ni mfupa au ni msuli au ni hizi ligaments ikapata athari ikapelekea wewe kupata maumivu ya mgongo. Lakini pia kama nilivyosema, kwenye kukaa, kwenye ukaaji au watu ambao wanakaa muda mrefu kitako, wanasimama muda mrefu, lakini pia ulaji wa ovyo ovyo bila kuzingatia lishe bora, uvutaji wa sigara na watu ambao hawako physical active, hafanyi mazoezi, time zote tu ni kukaa, kula, kulala. Hii pia inaweza ikapelekea mtu huyu akapata maumivu ya mgongo. Lakini grupu jingine au kundi jingine la watu ni stress, au kisababishi chingine ni stress. Watu ambao wanaishi kwenye maisha ya stress wana nafasi kubwa ya kupata maumivu ya mgongo.
Okay. Ni katika sababu umezungumzia moja kati ya sababu ambazo zinapelekea kupata maumivu haya ya uti wa mgongo ni katika tunasema kwamba ni ule upande wa mtindo wa maisha ambayo tunakwenda nayo, lakini pia kuna swala lile la namna ya ukaaji. Labda kitaalam daktari, kuna kanuni kuhusiana na namna unavyotakiwa ukae? Kwa sababu wengi sana tunashinda ofisini na tumekuwa tukitumia muda mrefu sana pale ofisini. Kuna kanuni yoyote katika hili kitaalam?
Ya, kwenye kukaa kwanza tunatakiwa kile tunachokalia. Maanake zamani kama unakumbuka kulikuwa na viti vile vya mbao ambao vile ni kama ya H imechorwa hivi, ile ya kuegemea iko straight, ile kitako iko straight na miguu ikikaa inakunja kwenye magoti, inakunja kwenda chini. Sasa hii ile ndo position sahihi ambayo tunatakiwa tukae. Viti vyetu au vikalio vyetu sasa hivi si ofisini, si majumbani, ni makochi ambayo mengi yana kubonyea bonyea na vitu kama hivyo. Sasa na tunatumia muda mwingi kukaa kwenye hivyo vitu kiasi kwamba mpaka mgongo wenyewe nao unabadilisha ile maumbile yake ya asili, anafata maumbile ya ile kitu ambacho unakalia. Kwa hiyo vile vile kile kinavyobonyea na mgongo pale unabonyea. Ukibadilisha maumbile yale ya asili ni kwamba una nafasi zaidi ya kuweza kupata maumivu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kukaa ni kwamba tunatakiwa tukikaa mgongo huo umesimama wima, usio umebonyea au umepinda sehemu yote, lakini pia mapaja yawe yamenyooka na miguu iwe ina kunja kuelekea chini. Sasa kama kwa mfano ikiwa umekaa kwenye kiti ambacho miguu haifiki chini, hii ni kwamba lazima kwa namna moja au nyingine hauko kwenye yale maumbile halisi ya mgongo ambao ulitakiwa ukae ili kusudi wewe unaridhia ule mwili ambapo pale umekaa. Lakini pia umekaa kwenye kiti ambacho kinabonyea sana, kimepinda hapa, kama nilivyosema, mgongo nao utabadilisha yale maumbile yake asili, itafuata maumbile ya kile ambacho unakikalia, na mwisho wa siku inaweza ikakupelekea kupata maumivu ya uti wa mgongo.
Okay. Sawa. Na hii katika swala la ukaaji tunaelezwa kwamba tunapokaa kwa muda mrefu tutumie muda sasa angalau kusimama ili kuweka sawa mgongo. Kuna kanuni ambayo inaeleza kwamba tunatakiwa tukae kwa muda maalum, baadaye tena tupate kuenuka ili sasa kuiweka afya nzuri ya mgongo.
Sasa hakuna hasa kusema cut off point kwamba ukae kwa muda gani, lakini mara nyingi huwa tunawashauri isizidi lisali moja kwa mtu ambaye hana shida, kwa sababu hawa ambao tayari wana shida za uti wa mgongo mara nyingi wana kitu wanajua kwamba mimi nikikaa kitako muda mrefu au nikikaa tu kitako hata kwamba ni muda mfupi, pengine si chini ya si zaidi ya dakika 30 naweza nikapata maumivu ya mgongo. Lakini huyo huyo anaweza akasimama lisali moja au mawili bila ya kupata maumivu yote ya mgongo. Sasa kama huyu huwezi ukamwambia ukae lisali moja, hapana. Yeye ni kwamba anajua mwenyewe, mimi sifiki dakika 30 nikikaa kitako nitaanza kupata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo lazima asifike zile dakika 30, awe amesimama kwanza, anatembea hatua mbili tatu, ananyosha mwili, alafu anarudi anakaa kitako, anaendelea na shughuli zake. Lakini huyu ambaye hana tatizo, sio kwamba na yeye tena ndo akae mfululizo masaa mawili matatu, hapana. Mara nyingi isizidi lisali moja. Tunamshauri mtu asimame, atembee hatua mbili tatu kidogo, anyoshe mwili. Alikuwa anatoa mfano kwamba asubuhi tunapoamka tuna kawaida, ukitoka kitandani unajikanda kidogo, unajinyosha mwili, unasikia una data. Wazee zamani walikuwa wanagomba, ukifanya vile anasema ni tabia mbaya, ni uvivu. Lakini ukweli ni kwamba lile ni zoezi moja zuri sana la kuweza kuuamsha mwili.
Usiku wakati unapolala ni kwamba misuli kama inajikunja, haina activity yoyote throughout the night. Manake unapoamka asubuhi ni kwamba unaikunjua sasa, unakunjua misuli, unakunjua viungo, na ndio maana unasikia ile baadhi ya sehemu zina data ta, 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 ta. Kwa hiyo ile ni mwamsho mzuri wa kuamsha misuli pamoja na viungo vyako vya mwili kuweka sawa. Sasa the same way, na ikiwa umekaa kitako muda mrefu zaidi ya lisali moja, unatakiwa unyanyuke kwanza, utembee hatua mbili tatu, unyooshe viungo kidogo, unyooshe mwili, alafu unarudi unakaa kitako, unaendelea na shughuli zako.
Na kudata kule kwa viungo wakati unajinyosha kwa asubuhi, tuseme labda kudata kwa mgongo ni ishara ya kwamba unatengeneza vizuri afya ya mgongo au ni ishara kwamba kuna tatizo?
Hapana, ile wala hakuna tatizo. Ni kama vile nilivyokuambia, usiku kucha ile misuli imejikunja, manake haina activity yoyote. Kwa hiyo asubuhi unavyoamka ukainyoosha ukaikunjua, ndio maana inakuwa ina data, lakini hakuna athari yoyote, ni hali ya kawaida ya mwili na tunatakiwa tufanye hivyo. Ukikaa kitako muda mrefu, ikiwa umelala hiyo muda mrefu, ukiamka kidogo ikunjue mwili na unasikia raha, mwili unaachia kidogo, unajisikia unafuu fulani wa mwili manake.
Asante sana mtazamaji wa Afya Kwanza, nipo na Dr. Omar Mohamed Musa, ni kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, na yeye ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia. Tunazungumzia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Bado tunaendelea kuwa nawe katika kupatia elimu kuhusiana na swala hili la maumivu ya uti wa mgongo. Dokta, tuangalie katika upande wa dalili. Manake nitajuaje kwamba sasa nina tatizo la maumivu ya uti wa mgongo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa dalili, dalili kubwa ambayo wanapata ni maumivu. Na maumivu kama tulivyosema, maarufu ni sehemu ya chini ya mgongo, kuanzia chini ya mbavu kwenda kwenye kiuno, kwenda kwenye mgongo wenyewe, kwenda kwenye kiuno. Na maumivu haya yana kawaida ya kushuka chini, yanashuka kwenye miguu mpaka chini kwenye kidole. Mara nyingine anaweza akaja mtu hata akamwambia naumwa na miguu au na misuli ya miguu, lakini asili ya tatizo inakuwa iko huku kwenye mgongo, sehemu ya chini, kwenye nyonga. Kiswahili rahisi cha hapa kwetu ni nyonga. Kwa hiyo dalili kubwa ni hiyo, lakini dalili nyingine mtu anaweza akasikia ganzi, akasikia misuli inakaza, akasikia misuli inawaka moto. Na kwenye huu upande wa maumivu mtu anashindwa hasa kukuelezea ni maumivu ya namna gani. Maanake anaweza akahisi kama ana uzito tu fulani kwenye nyonga au kwenye mgongo. Mara nyingine anakwambia anasikia uzito kwenye hii gungu. Kwa hiyo ni maumivu ambayo unahisi kama umewekewa mzigo au kuna kitu kinakukaza, kinakuvuta hivyo yani. Na hata anaposhuka kwenye misuli ndo vile vile unahisi kama uzito wa mguu, yani kiasi fulani inakuwa ni ngumu kukuelezea ni maumivu ya namna gani. Mara nyingine unahisi kama vitu vinachoma, ndio hivyo. Mara nyingine unasikia ganzi, unahisi misuli inakaza. Ni maumivu ya namna hiyo, na kama nilivyosema dalili kubwa ni hiyo ya inaanza na maumivu, baadaye tena hivyo vingine vinafuata, ganzi, misuli kukaza au misuli kuwaka moto, miguu kuwaka moto.
Asante sana. Ni katika upande wa dalili umezungumzia maumivu daktari, kuna aina tofauti za maumivu juu ya matatizo haya ya uti wa mgongo?
Aina za tofauti inategemea na pale ambapo sehemu gani inauma. Kwa mfano kama nilivyosema, maarufu ni huku sehemu ya chini ya mgongo, lakini maumivu ya mgongo pia yanaweza yakaja sehemu ya katikati au yakaja sehemu ya juu. Na visababishi mara nyingi vinakuwa ni vile vile maumbile kama nilivyoonyesha pale mwanzo. Kimojawapo kinaweza kawa na athari kakuletea yale maumivu. Mara nyingine kama nilivyosema pia unaweza ukapata mtu ambaye maumbile yake yote yako sawa, lakini bado unakuta anapata maumivu ya uti wa mgongo.
Mgongo. Na tuna maumbile haya ya uti wa mgongo. Tumesema kwamba kitaalam inafahamika kama imegawana katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya juu, sehemu ya kati na sehemu ya chini. Ipi sehemu hatari sana ambayo ukipata maumivu basi unaweza kusema kwamba itachukua muda katika swala la matibabu?
Yeah. Kwa upande wa sehemu hizi tatu, kama ni maumivu tu haya ambayo yamekuja, pengine hujapata ajali, maanake hujapata mvunjiko, tutaweza kusema yako sawa kwenye matibabu yake. Lakini kuna maumivu manake mwingine anaweza akaanguka akavunjika. Na kwenye kuvunjika unaweza aidha ikavunjika mifupa au ikavunjika hii ya katikati, ikakatika hii ya katikati ambayo tunaita spinal cord. Sasa kwenye kuvunjika mifupa, kawaida ikivunjika mifupa huwa tunaiunga ile mifupa.
Baada ya muda tunaiunga mifupa, baada ya muda inaungana, inakuwa tu kama kawaida. Maanake inaweza ikakatika hapa katikati, labda ikawa huyu mtu ukimnyanyua vinanyanyuka vipande viwili, kuna hichi cha juu na hichi cha chini. Sasa kama ni ile mifupa tu ambayo imekatika, huwa tunaiunga ile mifupa inaungana. Baada ya muda ukimnyanyua huyu mtu ni kwamba atakuwa ananyanyuka wote mgongo mzima kama ambavyo alikuwa ananyanyuka awali. Lakini shida kubwa ambayo inaweza ikaja na kitu ambacho cha hatari zaidi ni kukatika kwa hii ya katikati ambayo tunaita spinal cord, huu uti wa mgongo wenyewe.
Kwa hiyo hii ndio ile ambayo inakwenda katika ule mshipa wa hisia.
Huu spinal cord ni mwendelezo wa ubongo umeshuka, kuna nafasi hapo katikati, kuna chuba hapo katikati inapita mpaka inakuja inaishia hapa kwenye hizi pingili zina majina tunaita kwa namba, kuna L1, L2, L3. Kwa hiyo hii spinal cord kama spinal cord yenyewe inaishia hapa kwenye L2, level ya L2. Kutoka hapo inayokuja huku chini ni mikia, kama mikia fulani tunaita cauda equina, kama mkia wa farasi, inatoa ile mikia mikia. Kwa hiyo ile ni mishipa ya hisia ambayo inaenda kusambaza hisia hii sehemu ya chini. Sasa ikitokezea bahati mbaya mtu kaanguka, akapata ajali, kaumia, ikakatika hii spinal cord, ikakatika yote, ni kwamba kuanzia pale ilipokatika kwenda chini hapo patakuwa hapafanyi kazi, hakuna hisia yoyote ambayo anapata.
Pafanye kazi.
Na hata kwa mfano kuhisi kwamba anataka kupata choo kikubwa au choo kidogo, huyo mtu atakuwa hahisi. Hata ukimgusa hivi kwenye ngozi yake, hata ukimchoma pini hivi, huyo mtu atakuwa hana hisia
Kwa hiyo hii inaashiria kwamba ikiwa utapata tatizo katika sehemu hii ya chini ambayo tunazungumzia ni spinal cord, maanake hii tatizo itakwenda mpaka kwenye kidole cha mwisho cha mguu.
kabisa kabisa. Na hii ndio mbaya, maanake ndio lile swala, tukija kwenye swala la msingi uliloniuliza kwamba kibaya ni kipi. Kwa mfano ikitokezea bahati mbaya ikikatika huku juu, hii spinal cord, naona huku juu ilikoanzia. Sasa ikikatika huku juu, kama nilivyosema, huku unasambaza hii mishipa ya hisia, ikitoka inasambaza hisia kwenye shingo, kwenye mabega pamoja na mikono. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda chini kote huyo mtu atakosa hisia.
Okay.
Nikitoa mfano, tunao mara nyingine inatokea bahati mbaya vijana wanaocheza makachu pale Forodhani au Kizingo, anaanguka inakatika hapa, manake wale akichupa mle kwenye maji mara nyingi anaenda anakita kichwa chini. Zamani ndio ilikuwa sana kabla hata hapajasafishwa, sasa hivi kidogo pale safishwa safishwa yale mawe yametolewa, lakini kipindi hicho kulikuwa na mawe kule chini kwenye maji. Kwa hiyo akijitupa kwenye maji akaenda akikita kile kichwa chini, ilikuwa inakatika hapa.
Okay.
Sasa ikikatika hapa hii spinal cord ikakatika yote, ni kwamba kuanzia hapa kwenda chini huyu mtu hana hisia na hakuna namna tena.
Huwezi kufanya kazi.
Kwa elimu ya, I mean, sayansi ya afya ilipofika mpaka sasa, ikikatika hii spinal cord hakuna namna tena ya kuweza kuirejesha.
Maanake ni sawasawa na kwamba tunasema huyu amepooza kabisa.
Huyu amepooza, mwili wake ni wa kuhudumiwa kila kitu. Hata kama nilivyosema hisia ya choo kikubwa kidogo, wala hawezi kuhisi, kitakuwa tu kinatoka bila ya kuwa na hisia yoyote.
Na hili daktari, lina ukubwa gani kwa Zanzibar kutokana na uzoefu kwa haya matatizo, labda ni juu zaidi au ni katika sehemu ya chini?
Kwa uzoefu sana ambazo zinakatika nini sana ni hizi za juu. Wengi ambao tunapata ni sehemu ya juu, na kama nilivyosema grupu kubwa ambalo tunapata athari kama hii ni wale ambao wanacheza makachu, lakini pia watu ambao wanaanguka kutoka, tunasema from the height, mafundi ujenzi wanaoanguka miti, nao pia hutokea wakakatika hizi sehemu za juu. Huku chini mara nyingi nao vunjika ni mifupa. Si mara nyingi sana kuona spinal cord imekatika, lakini pia na zenyewe zipo. Lakini huku zaidi unakuta wengi wanavunjika mifupa. Nafikiri sababu moja ya kuwa hivyo ni kwamba ukiangalia huu mgongo, maumbile ulivyoumbwa, hizi pingili huku chini ni nene zaidi na ni pana zaidi ukilinganisha na huku juu.
Sehemu ya juu.
Kwa maana kwamba hili fupa la chini linailinda hii spinal cord yani unene wake unasababisha kwamba spinal cord inakuwa mbali, tofauti na hivi vya juu ambavyo ni vyembamba, spinal cord inakuwa inavunjika kwa urahisi. Kifupa chenyewe kitavunjika kwa urahisi na cord ipo karibu inavunjika kwa urahisi. Ni tofauti na huku chini. Ndio maana huku chini mara nyingi anavunjika hivi vifupa, cord inakuwa haijavunjika.
Okay. Asante sana daktari kwa elimu hiyo ambayo umetupatia katika namna ya maumbile ya uti wa mgongo. Mtazamaji, ni kama ambavyo umeona na Sehemu ya hatari zaidi ni katika sehemu ya juu ambayo ni sehemu ya shingo, kwa sababu pia hii inaweza ikasababisha kutopata hisia katika sehemu zote za mwili isipokuwa ni katika kuelekea juu. Lakini sasa daktari, katika upande huu tunasema au maumivu haya ya uti wa mgongo yana uhusiano wote na lile tatizo la kupoza kwa mwili? Maana kuna sikia kwamba mwili umepoza, baadhi ya viungo havifanyi kazi. Kuna uhusiano na uti wa mgongo?
Yes, of course, ni kwamba ikiwa umepooza kama hivyo nilivyosema kwamba manake mgonjwa akija, mhusika akija anakupa historia yake, nini kimemtokea. Sasa anakuja anakuambia, mimi nimeanguka, nimegongwa na gari au nimepata ajali aina yoyote, ndo hapo maumivu yameanzia hapo. Moja kwa moja utafikiria labda kuna hiyo mvunjiko au kuna spinal cord imekatika. Lakini mwingine anakuja anakwambia hapana, mimi sijaanguka, sijafanya chochote, lakini miguu imepooza tu, ilianza kidogo kidogo au ilianza ghafla. Sasa hapo ni kufanya ufuatiliaji wa maelezo yake na kumchunguza. Mara nyingine unaweza ukawa na kitu chochote chingine mbali na kuvunjika, pengine una uvimbe, una chuma, una kensa, una aina yote ya uvimbe ambayo pengine inaweza ikakandamiza hii mshipa mkubwa wa hisia na ikapelekea wewe kupooza. Kuna maradhi pia mengine ya, kwa mfano watu wanaopata mbali ya TB ya kifua, kuna TB nyingine inapatikana mwilini tunaita extrapulmonary TB. Kwa hiyo pia kuna TB ya uti wa mgongo. Unaweza ukapata TB ya uti wa mgongo ikaathiri pingili zako, ikaathiri na spinal cord yako, ikapelekea wewe ukapooza. Kwa hiyo inategemea maelezo ambayo yule mgonjwa atakupatia, history ambayo utaichukua kwake vizuri, utaweza kugundua kwamba hii hakuanguka lakini kapooza. Kwa nini sasa? Ana kitu gani ambacho kinamfanya apooze? Kwa hiyo maelezo atakayokuwa anakupa na wewe uchunguzi ambao utakuwa unaufanya utakupa clue ya kuweza kugundua ni kitu gani kimemsababisha kupooza.
Asante sana mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Afya Kwanza. Nipo na Dr. Omar Mohamed Musa, ni mtaalam wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia kutoka pale hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, na tunazungumza kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo, ambapo pia tumeangalia katika upande wa maumivu haya kwa kuona sababu, lakini pia katika upande wa dalili na kuona pia kazi za uti wa mgongo ni nini. Tumefahamishwa hapa ni moja kati ya jambo la msingi sana katika kutunza hii afya ya uti wa mgongo. Hivi daktari, inaruhusika kwamba nikajiona sina tatizo la uti wa mgongo, lakini nikasema nakwenda hospitali kwa ajili ya kuangalia tu ama kujiangalia afya yangu kuhusiana na uti wa mgongo unaendeleaje, ukoje na mambo mengine. Hii kitaalamu inaruhusika kama tunavyoona matatizo mengine?
Yes, inaruhusika, lakini uzoefu hapa kwetu mara nyingi tunaenda hospitali, wanaokuja takriban wote tayari ana shida ya uti wa mgongo, aidha ana maumivu au ana hiyo ganzi au ameanza kuona miguu labda mmoja umeanza kupoteza nguvu au hisia. Lakini ni mara chache upate mtu anakuja tu akwambie mimi nataka kucheki afya yangu ya uti wa mgongo. Lakini ukija tutakucheki, inaruhusika.
Okay.
Ijapo kwamba kwenye hii kucheki, maana baadhi ya vipimo ambavyo tunafanya tunatumia mionzi. Kwa hiyo sasa kumuingiza mtu kwenye mionzi ambaye hana shida mara nyingine inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tutakuangalia, daktari atakuangalia, lakini pengine hatutokupeleka kwenye vile vipimo ambavyo vina mionzi kwa ajili ya kuchunguza mgongo wako. Hii mara nyingi tunafanya pale ambapo inabidi.
Okay. Asante sana mtazamaji, tuna sehemu ya wananchi na wao tutapata nafasi ya kwenda kuwatazama juu ya ufahamu wao kuhusiana na swala hili la uti wa mgongo. Zaidi ni katika upande wa maumivu. Mimi ni Hilal Omar, nipo na Daktari Omar Mohamed Musa. Hebu twende tukapate nafasi ya kuangalia kwa upande wao.
Ali Musa, nakaa Mea Shehia Magomeni.
Na
Sijawahi. Hizi kazi nzito tunazozifanya hapa wanawake wa Chaza, ndio unapitia hiyo changamoto ya mgongo, miguu, kiuno, nyonga.
Na unaondoa
Ukinywa mwengo mgongo unaondoka, mwengo unatibu viungo kweli anaondoka miguu, miguu kuuma.
na Hospitali hilo.
Hospitali nishawahi, naandikiwa Vivian, kisha kula siku mbili tatu yanarudi vile vile.
Mzee Juma Bakari, mkazi wa Bwawani, kwa madogo madogo tu, sio makubwa ya kupita nini, akiwa makubwa inabidi wanakwenda hospitali, wanaenda kwenda kupiga x-ray kwanza kujua mishipa gani iliyokuwa inampata hapo, ndo wanapata maelekezo kutoka kwa daktari. Kauli yangu uende hospitali kwenda kuangalia, ndo atapata kujua wajie nini, shughulikie jinsi gani.
Ni baadhi ya wananchi ambao wametoa mitazamo yao kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Daktari, tatizo lipo. Tumeona katika aina mbili ya watu ambao tumewaangalia hapa ni kwamba hiyo shida bado ipo anayo. Mama wa kwanza ni anajishughulisha na shughuli mbalimbali na shughuli zake zinamfanya kwa muda mrefu awe kitako. Tunampa ushauri gani mama kama huyu ili kumpunguzia haya maumivu ya uti wa mgongo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli watu wetu wengi tunaishi katika hali kama hizo za kufanya harakati nzito nzito, za kuinama, kunyanyua vitu vizito, kukaa kitako muda mrefu na kusimama muda mrefu. Lakini ushauri ambao tunawapatia ni kwamba kama unafanya harakati za kuinama au kunyanyua vitu vizito, basi uwe na tahadhari sana na mgongo wako. Kwa kawaida huwa hatutakiwi kuinama, tunatakiwa kuchutama, kupinda magoti.
Okay.
Lakini imezoeleka kiurahisi zaidi ni kuinama na kunyanyua kile ambacho unataka kunyanyua. Na hapa nitoe tahadhari kwamba sio lazima kunyanyua kitu kizito. Kile kitendo tu cha kuinama basi kinatosha kuumiza mgongo. Nilisema pale mwanzo, hizi diski kawaida ziko na maji maji ndani yake. Kwa hiyo kadiri tunavyoinama ni kwamba tunazipa hilaki. Yale maji yanapungua kidogo kidogo, yanapungua kidogo kidogo, mwisho yanaisha. Yale maji yakiisha ni kwamba ile diski tayari imepoteza uhalisia wake. Ikiwa na yale maji ukiinama, wakati ukirudi inarudi kwenye ile ile height yake ambayo ilikuwa kama mwanzo. Lakini ikianza kupungua yale maji, ukiinama hairudi tena kwenye ile height yake ambayo ilikuwepo tangu mwanzo. Na sio hivyo tu, ni kwamba sasa kwa vile imepungua yale maji inaanza kuwa kavu, ukibinya hivi mbele moja kwa moja inatoka kwa nyuma. Sasa ikirudi kwa nyuma, ikigusa au mshipa wa hisia au ikikandamiza mshipa wa hisia, ndo hapo unaanza kusikia maumivu. Na kama nilivyosema, maumivu yataanzia hapa, lakini baadaye yatashuka chini kwenye mgongo, sehemu ya chini, na kwenye mapaja na mpaka kwenye miguu. Kwa hiyo kama inawezekana kwenye zile harakati zao wakaepuka ile kuinama mara kwa mara, kwa sababu kadiri unavyoinama unazipa hilaki diski, matokeo yake unaanza kuzimaliza mapema. Ni tofauti na mtu ambaye hainami mara kwa mara. Ni vizuri kuchutama, kutumia magoti kuliko kuinama. Lakini pia hao ambao wanakaa kitako muda mrefu au anasimama muda mrefu, kama nilivyotoa maelezo mwanzoni, ikifika baada ya muda awe ananyanyuka kwanza, anatembea hatua mbili tatu, ananyosha mwili, alafu anarudi anakaa kitako, anaendelea na shughuli zake kupunguza mkandamizo wa muda mrefu wa hizi diski. Vile vile kama ni mtu wa kusimama muda mrefu, basi ikifika muda kidogo arudi akae chini, akae kitako, apumzike dakika mbili tatu, alafu asimame aendelee na harakati zake. Hivyo ndio ambavyo tunakuwa tunashauri, kwa sababu ndio kama ninavyokuambia, wengi ndio shughuli zao na ndio shughuli ambazo zinaendesha maisha. Sasa huwezi akaziacha moja kwa moja, lakini ni kuzifanya kwa kuchukua tahadhari ya mgongo wake kusudi asiendelee kuumiza.
Asante sana. Tuna makundi tofauti katika jamii zetu. Hebu tuangalie kwanza mama wajawazito. Na wao kuna hatari gani ya kupata maumivu ya uti wa mgongo?
Asante ndugu mtangazaji. Hii kwa mama wajawazito ni maarufu kidogo, na wao huwa wanalalamika maumivu ya uti wa mgongo na hasa sehemu ya chini wakati wa ujauzito au mara baada ya kujifungua. Na si hapo tu, wengine mpaka baada ya kujifungua anakuja analalamika maumivu, lakini pia anapoteza hisia au ana uzito fulani kwenye mguu, manake anaponyanyua mguu wake wa kulia ni tofauti na ambao anaweza kunyanyua mguu wake wa kushoto. Sasa tukianza pale kwenye ujauzito, nilisema kwamba mgongo ndo unabeba uzito wa mwili.
Mama mjamzito ndo maana akaitwa mjamzito kwa sababu tumbo linaongeza uzito. Kila mtoto akikua kule ndani na uzito wako mama unaongezeka. Na uzito mgongo ndio ule ule wa kubeba uzito akiwa si mjamzito na kubeba uzito akiwa mjamzito. Kwa hiyo wakati wa ujauzito tumbo linakuwa kubwa, uzito unaongezeka, mgongo unazidiwa. Unazuia lakini mwisho unazidiwa, ndo anaanza kupata athari aidha ya pingili au ya hiyo diski. Akipata hiyo moja kwa moja itampelekea kupata maumivu ya uti wa mgongo. Lakini pia kipindi cha kujifungua, maumivu yale wamama wanapata wakati wa kujifungua, anahangaika sana kiasi kwamba hata hajui yuko kwenye position gani alokaa, anajipinda sana, anainama. Nafikiri unajua mama the way wanavyopitia maumivu ya kupata uchungu wa kujifungua. Kwa hiyo inafika sehemu kwamba mama hata hajali yuko kwenye position gani alokaa, ili mradi yeye anataka tu aridhie maumivu, asipate maumivu. Ile au zile position pia ambazo zinatokea muda ule au kipindi kile inaweza ikapelekea athari ya mgongo, na ndio ile mara baada ya kujifungua akaja akawa analalamika maumivu ya uti wa mgongo au mguu hauna nguvu au mguu unasikia ganzi. Ni kutokana na kile kishindo ambacho kinatokea wakati wa mama akiwa anajifungua. Ile kuupinda sana mgongo au kuinama sana na hata hajali kwa kipindi kile, zaidi anachoangalia ni ile harakati za kujifungua na uchungu wa kujifungua.
Okay. Tuna kundi la mahujaji ambao mara nyingi kila mwaka kunakuwa kuna huo utaratibu wa kwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija. Na tukiangalia kwa asilimia kubwa basi manake takwimu zinavyotoka tukiona katika taasisi wanasema zaidi ni watu wazima ndio ambao wanakwenda katika kutekeleza ibada hiyo ya hija. Kiuzoefu daktari, kuna shida hii ya maumivu ya uti wa mgongo wakati wanapokwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, na inaanzia hapa au inawapata wakiwa katika eneo lile?
Ya, asante ndugu mtangazaji, nafikiri ni sahihi na ni swala zuri kama ulivyosema kwamba hapa kwetu mara nyingi wanaokwenda hija ni watu wazima, ni wastaafu.
Kabisa.
Na kama nilivyosema, kadiri tunavyozeeka na viungo vinazeeka, na hili ni grupu ambalo ni maarufu sana la watu wazima au wastaafu wa kupata maumivu ya uti wa mgongo. Ni kwamba tayari mgongo ashatumia sana, viungo vishatumika sana, vimechoka, kwa hiyo ni kawaida kupata maumivu ya mgongo. Lakini hawa mahujaji mara nyingi tunajaribu kuambia kabla, tunakaa nao wanatueleza afya zao kabla hatujaenda safari. Na grupu takriban zote za hija zinakuwa na semina elekezi. Kwa hiyo tukienda kwenye zile semina, mnakaa na mahujaji, mnauliza kuhusiana na afya zao. Kama kuna yoyote ambaye ana shida ya uti wa mgongo anakuelezeni. Lakini hata wale ambao hawana, kwa sababu harakati za hija nafikiri unazielewa ni harakati nzito kidogo, zinahitaji ukakamavu. Kwa hiyo huwa wanaandaliwa mapema kuhusiana na masuala ya kufanya mazoezi, kuweka afya zao sawa au kuweka miili yao sawa, kuweza kuwa na stamina kabla hawajaenda ile safari. Na hiyo ni kwa kila taasisi huwa tunawapatia hayo maelezo. Kila taasisi inakuwa na madaktari. Kwa hiyo madaktari anakaa na wale wa mahujaji, anawapatia maelekezo na kuwafahamisha ni jinsi gani anatakiwa kujiandaa afya zao na miili yao ili iweze kuhimili vile vishindo vya hija. Na akianza kujiandaa mapema ni kwamba tayari anauandaa mwili na vile zile harakati. Kwa hiyo hata atapokwenda kule sulubu ndogo ndogo hazitomsababishia kuweza kupata maumivu ya uti wa mgongo. Lakini kama hakujiandaa mapema, akategemea tu ataenda kufanya na atakwenda tu sawa, hawa watu wazima kidogo inakuwa tabu. Lakini vile the way ambavyo tunaandaa mapema, basi unakuta mara nyingi tunaenda nao na wanafanya ibada zao kwa urahisi tu. Sasa ikitokezea kapata tatizo, daktari kama nilivyosema anakuwepo, tunashirikiana kulitibu lile tatizo na kuhakikisha yule hujaji anafanya ibada yake katika hali ya usalama na kurejea nyumbani katika hali ya usalama.
Asante sana katika hilo, na tuangalie katika upande wa akija pale hospitali Mnazi Mmoja, mtu ambaye tayari ana tatizo hilo la maumivu ya uti wa mgongo anapata huduma gani sasa?
Sasa pale Mnazi Mmoja tuna kitengo chetu cha matatizo haya ya uti wa mgongo pamoja na kichwa na mishipa ya hisia. Kwa hiyo anapokuja mtu kama ilivyo kawaida, daktari akikaa na mhusika anatoa maelezo yake.
Unamsikiliza maelezo yake, matatizo yameanza lini, yanaendelea vipi, yalianza ghafla, yalianza kidogo kidogo, yeye atakueleza. Na kama kuna chochote kilimpata labda kabla ya hili tatizo kuanza, kama nilivyosema, pengine alianguka, aligongwa, aliumia chochote, atakueleza. La hajaumia pia atakwambia. Ukitoka hapo, wewe kama daktari unamchunguza. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo tunawafanyia, lakini pia kuna uchunguzi wengine wa ziada. Kwa mfano, tuna vipimo vya x-ray, tuna vipimo vya CT scan, tuna vipimo vya MRI. Hivi vyote vitatuonesha sehemu yote ya mgongo na kuweza kujua wapi kuna shida. Baadaye tena matibabu mengine yanaendelea kutokana na kile ambacho kimegundulika.
Okay. Sawa. Na namna gani sasa tunaweza tukajikinga na matatizo haya ya uti wa mgongo, daktari? Kwa sababu pia tunataka tuangalie na upande wa matibabu.
Sasa.
Yes, kwa maana kwamba je, tunaweza kutibu, lakini hebu tuanze katika matibabu ili tuende kwenye kujikinga. Nafikiri itakuwa imekaa vizuri sana hapa.
Sasa nafikiri matibabu tuna sehemu mbili kubwa kwenye matibabu. Kuna matibabu ya bila kupasua, kuna matibabu ya kupasua. Na walio wengi au asilimia kubwa ya watu wanatibiwa kwa hii bila kupasua. Wachache ndo ambao wanaingia kule kwenye kupasua. Hapa kwenye bila kupasua unampa muda, kwa mfano mwaka miezi 6, mwaka mmoja, mnamfanyia ufuatiliaji. Ukiona inaenda vizuri, maumivu yanapungua na ile dalili ambazo alikuwa analalamika zinapungua, basi tunaendelea tu na matibabu ya bila kupasua. Na matibabu ya bila kupasua ni ile kubadilisha mtindo wa maisha. Kama mtu alikuwa hayuko physical active, tunamshauri aanze kufanya mazoezi, kwa sababu kwa asilimia kubwa kwenye matibabu yote ya mgongo ni physiotherapy. Sisi tukisha kumuona mgonjwa tunampatia dawa pale mwanzoni kupunguza yale maumivu. Maumivu yakisha kupungua, tunamwambia sasa itabidi uende kwenye kitengo cha hawa physiotherapist ili wakufahamishe mazoezi ya kuweza kufanya kutokana na ile tatizo ambalo analo. Na takriban matatizo yote ya sehemu zote tatu, ya kwenye shingo, ya kwenye mgongo, sehemu ya katikati na huku ya chini, yana matibabu ya physiotherapist. Wakienda pale wanafahamishwa yale mazoezi, na wakishafahamu si lazima hata kila siku kwenda kwa yule physiotherapist. Anaweza hata nyumbani mwenyewe vile ambavyo inaweza kufanyika akaweza kufanya mwenyewe nyumbani. Mara nyingine wana mashine pale wale maphysiotherapist ambazo nyumbani hazipatikani, ndio maana inabidi awe anaenda kila baada ya muda. Kwa hiyo kama akiwa ametumia dawa maumivu yamepungua kwa asilimia kubwa, basi anaenda kuanza mazoezi, anaendelea tu na mazoezi. Na hapa nataka watazamaji waelewe kwamba matibabu hapa hasa ni haya mazoezi na sio hivi vidonge. Maanake ile diski ikitoka kwenye sehemu yake ikasogea nyuma ikakandamiza mishipa ya hisia, hakuna kidonge wala sindano kwamba utatumia iende ikarejee kwenye position yake, never. Lakini mazoezi nini inafanya? Moja, inaondosha maumivu. Mbili, inafanya lile tatizo lisiendelee kukua, ile diski isiendelee kurudi nyuma ikakandamiza mshipa wa hisia. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ni kwamba unatakiwa udumu nayo yale mazoezi, sio kufanya tu kwa kipindi fulani, maumivu yakiondoka mazoezi utayaacha. Kuna siku maumivu yatarudi, na mara nyingi akirudi anarudi kwa hasira, na ni kwa sababu tayari ile tatizo limeongezeka ukuaji wake, ni tofauti na vile ambavyo ilikuwa awali. Kwa hiyo huwa tunawashauri ya watu akisha kuanza mazoezi basi asikatishe mazoezi, iwe kila siku akipata nafasi anafanya yale mazoezi kama ambavyo alifahamishwa na wale wataalamu wa mazoezi. Sehemu ya pili kama nilivyosema ni upasuaji. Tunaangalia kile ambacho kimeathirika, tunadili nacho. Kama ni diski, mara nyingine tunatoa diski, tunaweka diski ambazo zimetengenezwa na binadamu. Ikiwa ni mifupa, tunafunga mifupa na screw na vyuma kuiunganisha mifupa. Maisha yanaendelea kwa staili hiyo.
Kwa hiyo hii inaashiria kwamba kuna mashirikiano makubwa kati ya wataalamu wa upasuaji lakini pia wataalamu wa kutibu kwa kupitia mazoezi.
Ni sawa, na mara nyingi tukitoa hizi elimu zetu za afya kuhusiana na mgongo huwa tunapenda hawa watu tuwe nao pamoja, manake kwa sababu tukishaelezea haya ya kwetu na wao wanaunganisha ile sehemu yao ya pili ambayo ni part and parcel ya matibabu ya uti wa mgongo. Hakuna namna manake kwenye kutibu uti wa mgongo ukawaepuka watu wa mazoezi.
Mtazamaji, ni katika upande wa taaluma ambayo imeelezwa hapa, na kwa wale ambao kidogo tumewacha katika upande wa physiotherapy, ni katika utaalamu ule wa kutibu kwa kupitia mazoezi. Hawa hawaendi katika upasuaji Wala katika swala la sindano na mambo mengine, lakini zaidi ni katika upande wa mazoezi, na hili wataalamu wanalithibitisha kwamba mazoezi ni moja kati ya tiba nzuri kabisa ambayo unaweza ukaitumia na ukafanikiwa. Daktari, tuingie katika namna ya kujikinga sasa na tatizo hili la uti wa mgongo.
Asante sana ndugu mtangazaji, na niongezee tu pale kwenye mazoezi, si mazoezi tu kama mazoezi, lakini kuna na matibabu mengine yale ya chuku ambayo pia yanahusisha haya maumivu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo ukienda kule wataalamu wale wanaweza wanakufanyia. Tukija kwenye kujikinga maumivu ya uti wa mgongo, ni kuviepuka vile visababishi ambavyo vinasababisha maumivu ya uti wa mgongo. Vingine haviepukiki, kwa mfano kupata ajali, huwezi jua wapi utapata ajali, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kadiri inavyowezekana vile ambavyo vinaepukika, kuinama mara kwa mara, kunyanyua vitu vizito, kukaa kitako muda mrefu, kusimama muda mrefu, kila ambacho kinaweza kuepukika basi ukiepuke. Lakini vile vile tulionyesha baadhi ya visababishi vingine, ile ulaji wa vyakula bila kuzingatia afya, lishe bora, physical kuwa hauko active, si mtu wa mazoezi, ni mtu wa kukaa tu na kulala, kula kulala, hivi vinaweza vikapelekea. Kuna na ile group la watu ambao tunasema stress. Kwa hiyo kama kadiri inavyowezekana kuziepuka stress ambayo inaweza kuepukika, basi tuiepuke ili kuepuka haya maumivu ya uti wa mgongo. Lakini pia kwenye kazi zetu na shughuli zetu mbalimbali, kama nilivyosema, maofisini sasa hivi kuna viti vingi ambavyo position tunazokaa za kulaza viti na nini. Hata kwenye gari sasa hivi mtu unamkuta kalala kabisa akaegemea, tunatafuta sijui ni raha au vipi. Hizi huwa zinatuathiri migongo yetu. Kwa hiyo kama inawezekana kuviepuka hivi, basi ni vizuri kuviepuka ili kujikinga na kuitunza migongo yetu isituletee maumivu.
Okay, sawa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Afya Kwanza na nipo na Dr. Omar Mohamed Musa, ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia. Tunazungumzia kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo. Daktari, kuna wale ambao wanatumia hiyo kama ni tiba ambayo unaweza ukatuthibitishia wewe. Mfano najihisi mgongo kidogo una maumivu, nakuwa nalala pale, alafu natafuta mtu bila ya kumpima uzito wake yeye, inawezekana yeye akawa na uzito mkubwa kulikoni mimi, alafu namwambia anikanyage pale katika sehemu ya mgongo.
Mwingi kuliko
Hii je, tunaweza tukasema kwamba ni huduma ya kwanza kweli au ni katika kuleta maumivu zaidi ya mgongo?
Kitaalamu ile haikubaliki ya kwamba unalala. Ni kweli inatumika sana mitaani, lakini ukweli ni kwamba haikubaliki. Akulala unatafuta mtu aje akukanyage, hapana. Kitu ambacho tunaweza kufanya massage, gentle massage. Sio ile massage ya nguvu ya kutumia nguvu sana, maanake kuna wengine wanaenda mpaka kwa wakandaji. Mtu anatumia nguvu kiasi kwamba hata vile akikukanda unaumia. Sasa ile haitakiwi. Na hii ya kutumia massage ni kama ile ya kwenye chuku. Kitaalamu ni kwamba unapofanya massage unaishitua ile mishipa ya hisia au unaiamsha. Ukiamsha mishipa ya hisia inatoa chemical fulani kule ndani ambazo hizi chemical zinakinga au zinazuia wewe kupata maumivu. Sasa huwa tunaruhusu masaji, gentle massage ya kawaida, lakini sio ile ya kutumia nguvu sana, unaumiza misuli. Matokeo yake badala ya kuondosha tatizo unaweza kusababisha tatizo jingine.
Kwa hiyo hapa daktari unamaanisha kwamba katika kukanda kule, manake kinachokwenda kusaidia sio ule mkandamizo, bali ni ile namna ya kuzalisha vile vitu ambavyo vinatakiwa viende vikatibu katika ile sehemu.
Unajua zamani tulipokuwa wadogo, kama umeumia mzee anakuja anafanya hivi kama anarabu kwa juu huku anakiwa anakupuliza.
Anapuliza.
Ehe. Hichi kitendo cha kufanya hivi ndo nakwambia unaamsha mishipa ya hisia ambayo iko hapa.
Okay.
Inatoa hizo vichocheo, hizo kemikali ambazo zinatoa zinazuia maumivu. Hiyo ndo physiological behind.
Okay.
Lakini sasa ndo huwa hatuelewi maana yake, vingine huwa vinafanyika bila ya kuelewa maana yake ni nini. Hata ile chuku unavyoenda ile wanachoma choma. Wanachoma mwanzoni ukichoma unasikia maumivu, ndo wanaishtua ile mishipa ya hisia ya ile eneo. Itatoa hizo, ikishtuliwa inatoa hivyo vichocheo. Vile vichocheo ndo ambavyo vinazuia yale maumivu.
Okay. Vile ndio vinakwenda kutibu sasa pale.
Ile sasa ndo inazuia maumivu, unahisi pale sehemu maumivu yameondoka.
Ile ya kukanyaga kwa kweli si nzuri. Mara nyingine ndo kama wanavyosema mtu ana uzito mkubwa kuliko hata yeye mwenyewe, na mara nyingine unakuta mtu ashakanyagwa mpaka ananyanyua kidogo yule ambaye anasikia hamna, anaweza akavunja pingili ya mgongo au akavunja diski akakuachia tatizo la muda mrefu.
Okay.
Ile haikubaliki.
Asante sana. Kuna wale ambao wana tatizo la tunasema kule mtaani kibiongo. Maanake unakuta kwamba hata wakikaa wamepinda hivi Ya sehemu ya mgongo imetokeza juu.
Wamepinda.
Tunasema lile ni tatizo ambalo linahusiana na uti wa mgongo kama ambavyo tunalieleza, au ni tatizo gani hasa ambalo mpaka linapelekea kuwepo kwa hali ile?
Lile ni tatizo ambalo linahusiana na uti wa mgongo, na mara nyingine mtu anazaliwa nacho kile kibiongo, anazaliwa tayari ana deformity ya mgongo ambayo haiwezi kurekebishika, kwa hiyo atabaki anaishi na ile tatizo. Lakini mwingine inaanza kidogo kidogo, au mwingine anapata ajali, anaumia, pengine hakutibiwa sawasawa, au palikuwa hapatibiki, pengine anafanyika kibiongo, anaishi na kibiongo. Wengine ndo kama ninavyokuambia, inakuja na position ambazo tunakaa. Unakaa position kiasi kwamba mpaka mgongo wako unazoea ile position, unafanyika kibiongo. Na hutokea wengine wana baadhi ya ugonjwa ambao unasababisha misuli yao au hizi ligament zao zinakuwa laini. Kwa hiyo automatically unakuta kila akikua na mgongo wake nao unapinda. Mwisho wa siku anafanyika hicho kibiongo.
Kibiongo.
Kwa hiyo ile ni typical, ni tatizo la ambalo linatokana na mgongo wenyewe.
Asante daktari, tuna mengi ya kuzungumza, lakini sasa muda hauturuhusu tena katika kuendelea na hapa. Nikupe dakika japo moja kwa ajili ya kutia nyama chochote ambacho tumekiacha, au katika upande wa ushauri, nafasi ni yako, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kubwa la kuwashauri watazamaji ni kwamba kama nilivyosema, tujitahidi kadiri inavyowezekana kuulinda mgongo wetu. Mgongo ndo unazuia uzito wa mwili. Ukiathirika mgongo ni kwamba mwili utapata tabu. Lakini pia kama inawezekana, kadiri inavyowezekana, manake kuwahi hospitali mapema wakati unaposikia dalili yote ya maumivu ya mgongo au dalili yote ambayo unahisi inatokana na uti wa mgongo. Wataalamu wapo, vipimo vipo. Kwa hiyo ni wewe tu kufika ukaweza kupata huduma. Unavyowahi kufika mapema ndivyo ambavyo tiba inafanyika mapema, na kila tatizo likichelewa kugundulika ni kwamba tiba yake inazidi kuwa ngumu. Ni tofauti na tatizo ambalo linagundulika mapema, tiba yake mara nyingi inakuwa ni rahisi.
Asante sana. Mimi ni kushukuru sana Dr. Omar kwa elimu hii, na matumaini yangu mtazamaji na amepata faida kubwa katika haya ambayo tumemsogezea kwa siku ya leo. Na nikumbushe tu mtazamaji, ni Dr. Omar Mohamed Musa kutoka hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Yeye ni mtaalamu wa upasuaji wa kichwa, uti wa mgongo na mshipa wa hisia. Tumezungumza hapa kuhusiana na maumivu ya uti wa mgongo ambalo ni tatizo wengi sana linawapata na baadhi yao hawajui wapi wakimbilia au nini wafanye, lakini hospitali ni sehemu ambayo ni sehemu salama, unaweza ukapata tiba kuhusiana na swala hili la uti wa mgongo, lakini pia kuchukua tahadhari katika upande wa vile visababishi ambavyo daktari amevieleza hapa ni moja kati ya mambo ya msingi kabisa: msongo wa mawazo, uvutaji wa sigara, lakini pia kupunguza uwezekano ule wa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia kwa wale ambao wanasimama kwa muda mrefu, wale ambao wanabeba vitu vizito. Yote hii ni katika kuchukua tahadhari ili kuepuka na tatizo hili la maumivu ya uti wa mgongo. Mimi ni Hilal Omar kwa niaba ya timu yote ya Afya Kwanza, akiwemo Dr. Nofal Kasim, lakini pia Siwazuri Omar tumekuwa naye katika uchanganyaji wa picha hii mpaka ikakufikia wewe mtazamaji hapo ulipo. Kwa vipindi vingine basi endelea kufuatilia ZCTV. Afya Kwanza inakamilika hapa kwa siku ya leo, na ni matayarisho ya vipindi vingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu.